Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Saleh Mohamed Msumari, ni katibu mkuu wa chama cha African Democratic Alliance ADA-TADEA. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa ili mtufikishie habari zetu kwa wananchi pamoja na wanachama wetu. Ni kawaida yetu kila baada ya uchaguzi huwa tunakaa kamati kuu kwa ajili ya kufanya tathmini ya uchaguzi ambao umetoka kufanyika. Kwa hiyo viongozi waliokuwepo hapa wengi ni wajumbe wa kamati kuu, wengine walikuwa wagombea, na naibu katibu mkuu hapa anaitwa Mheshimiwa Busungu, mwenyekiti wa baraza la wazee, kuna mwenyekiti wa baraza la wanawake, naye huyu aliyekuwepo mbele hapo anaitwa Dativa Simon ambaye ni alikuwa mgombea kwenye kata ya Kibamba kule. Kwa ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili tumefanya tathmini ya uchaguzi ambao umepita siku chache, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kama chama chetu cha ADA-TADEA sisi tulikuwa na tathmini yetu, na katika tathmini yetu tutaongelea masuala yapatao kama matatu. Kwanza tutaanza na changamoto, alafu vile vile tutakuja na ushauri katika zile changamoto ambazo zimetokea. Katika uchaguzi huu chama cha ADA-TADEA kimesimamisha wagombea kwenye mikoa takriban 11 na tulikuwa na wagombea 450. Katika wagombea 450 kuna ambao walienguliwa na wengine wakabaki kwenye kinyang'anyiro. Kwanza tuishukuru serikali kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya mpaka uchaguzi huu umefanyika. Tunakumbuka kwamba mwaka 2019 sisi kama takribani vyama vingi havikuwa na wagombea, lakini mwaka huu uchaguzi umefanyika na tulikuwa na wagombea, kila chama kilisimamisha wagombea. Kwa hiyo kwenye changamoto nitaongelea jambo la kwanza kwenye watendaji. Watendaji wengi walikuwa na kasoro ndogo ndogo ambazo walikuwa wanahitajika sana kupewa elimu. Kwa mfano kwenye kuengua, tulikuwa tunazoea uchaguzi ambao unafanyika, kwa mfano wa uchaguzi mkuu ambao unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Mgombea anapokwenda na fomu yake huwa wanaikagua. Wakishakagua pale kwenye kasoro wanakuambia nenda karekebishe zile kasoro. Lakini tofauti na uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambapo mgombea anapeleka fomu zake wanaziangalia, lakini kulikuwa na changamoto, wao wakiona ile yenye kasoro ndo wanaichukua, alafu ile nyingine wanakubakishia. Baadaye ile inakuwa wanaibandika kwamba umekosea. Na dosari ilikuwa ndogo sana. Kwa mfano, mgombea ameandika kazi yake, yeye ni mjasiriamali. Sisi wote tunajua kwamba wajasiriamali wanalipa mpaka na kodi, lakini mtu anayengulia kwa sababu ni mjasiriamali, na wanatamka kabisa, wanasema kwamba huna kazi maalum inayokuwezesha kuishi. Sasa unashangaa ni kazi ipi ambayo mtu inamwezesha kuishi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa hizo. Changamoto nyingine ilikuwa kwenye majina ya wagombea, ya wapiga kura kwenye ile orodha. Mwanzo walitoa orodha ilikuwa imepangwa kwenye kufuatana na alphabet A, B, C, D, E. Siku mbili kabla ya uchaguzi ikawa imewachanganya wananchi. Sasa unakuta imeanza B, ni mchanganyiko. Kwa hiyo ni dosari ambazo zilikuwa zimejitokeza. Lakini kwenye changamoto tusiangalie serikali tu, lazima tuangalie na sisi vyama. Kwa hiyo vyama na sisi tulikuwa na changamoto zetu, tulikuwa na dosari zetu. Jambo la kwanza, vyama vingi ukiviangalia tulikuwa uwezo wa kifedha hatuna. Kwa hiyo tulishindwa kuwasimamia wagombea wetu na kuwapa elimu kwanza ya ujazaji wa fomu, vile vile katika kampeni vile vile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wa vyama. Lakini vyama vile vile tulikuwa na kasoro zetu. Matamshi ya viongozi wa vyama yalikuwa sio sahihi kuwalisha wananchi. Kwa hiyo unapokwenda kiongozi wewe wa chama unaanza kutamka kwamba safari hii hatukubali liwalo na liwe, Litakalotokea na litokee. Yaani unakwenda kuhamasisha vurugu. Kwa hiyo ilikuwa na kwetu sisi kama vyama tulikuwa na kasoro kubwa sana. Jambo lingine kwa upande wa vyama, changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kwenda kuwasimamia wale mawakala pamoja na wapiga kura wetu. Utakuta kwamba chama cha siasa kimeweka mgombea, lakini wakala hakuna. Na hiyo ndio changamoto, tunarudi kule kule nyuma kwenye fedha, kwa sababu wakala anatakiwa umlipe pesa, lakini sasa huna pesa ya kumlipa wakala. Kwa hiyo unajikuta kwamba tunakuwa kwenye vituo vingi hatuna mawakala, na ndicho ambacho kitu kimetufelisha, kwa sababu hakuna mtu wa kusimamia kura zako. Na kwenye wale watendaji vile vile ilikuwa kuna kasoro kubwa. Kanuni inasema kwamba mgombea ana uwezo wa kwenda kusimamia kura zake na kwenda kuangalia kura zake, lakini mgombea alikuwa akifika kwenye kituo anafukuzwa, anaambiwa huna haki ya kuja kusimamia kura zako au kuwa wakala wa kura zake. Kwenye kanuni hiyo haikuwepo. Sasa vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu uchaguzi wa 2019 ni tofauti na uchaguzi wa 2000 huu ambao tumefanya 2014. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana na alitutamkia viongozi tulipokutana naye, na akasema kabisa, nataka twende kwenye uchaguzi ambao utakuwa upo huru na haki, na akawaelekeza watendaji kwamba zile dosari ndogo ndogo, kwa mfano mtu amekosea tu kaherufi kamfanya nini, naomba zile dosari tuziondoe ili watu waende wakashiriki uchaguzi. Lakini tumeona ni kweli katembea kwenye maneno yake, baada ya kuona wagombea wengi wameinguliwa, alitamka kupitia katibu mkuu wake Mheshimiwa Nchimbi, akatamka kwamba rais ametoa maelekezo wagombea wote walioinguliwa warudishwe. Na hii ni kudhihirisha zile 4R zake ya kwamba maridhiano, ustamilivu, kujenga upya pamoja na mabadiliko. Mheshimiwa Rais anahitaji mabadiliko. Sasa ni watendaji sasa wao kuendana na kauli ya Mheshimiwa Rais, wasimwachie zile 4R Mheshimiwa Rais tu na viongozi wa vyama, isipokuwa na watendaji nao wanatakiwa waende kwenye hizo. Pia nishukuru jeshi la polisi pamoja na vyombo vya usalama, kwa kweli wamejitahidi sana kulinda amani ya nchi yetu. Amani ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika taifa letu. Kwa hiyo wao wamekwenda kuzuia vurugu. Mfano, unakuta chama kimoja kwa makusudi kabisa inapita kwenye chama kingine ambapo wao wanafanya mikutano yao ya kampeni, lakini unakuta chama kinapita na mabendera na vipaza sauti lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna kilichotokea watu kupigana au kuumizana. Sasa baada ya kusema hayo yote sasa, sisi chama cha DATADEA tunasema kwamba tunashauri sasa au nini kifanyike kwenye chaguzi ambazo zinakuja. La kwanza kabisa, tunajua nchi yetu ina mihimili mitatu. Kuna serikali, kuna bunge na kuna mahakama. Sasa tuiombe huu mhimili mmojawapo wa bunge, kwa sababu bunge kazi yake ni kutunga sheria, basi bunge sasa liende likatufanyie marekebisho. Uchaguzi unaokuja 2029 wakapitishe sheria kwamba huu uchaguzi wa serikali za mitaa ili uende ukasimamiwe na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wao wana wataalamu wengi na wameshashiriki chaguzi nyingi sana. Wakitumia wale wataalamu, hizi dosari ndogo ndogo zitapungua. Na kama nilivyosema toka mwanzo, kwa sababu wao tume ukipeleka fomu kwanza wanaikagua, wanaipitia. Kama ziko nne, wanakaa pale watendaji wanne, wanapitia kipengele hadi kipengele. Kwenye shida wanakuambia hapa nenda ukarekebisha. Kwa hiyo tuwaombe bunge ambalo wenzetu tunajua wengi ni wa chama kimoja, basi waende wakalione hili, waturekebishie hii sheria ili sasa uchaguzi wa serikali za mitaa 2029 ili uende ukasimamiwe sasa na tume huru ya uchaguzi. Vile vile sasa tuombe tushauri na sisi kwa upande wa vyama sasa tufanye siasa zetu za kistaarabu na tujipange kwa ajili ya chaguzi zinazokuja, kwa sababu mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi. Na mimi Naagiza kwa wanachama wetu, viongozi wenzangu ambao wako mikoani, sasa tujipange kwa uchaguzi mkuu wa 2025. Tuchague viongozi watakao kwenda kugombea, wawe wagombea sahihi, wanaokubalika, ambao wana uwezo. Sasa unaweza ukamkuta mgombea mwingine hata yule uwezo wa kuchukua fomu, kulipia fomu hana. Kwa hiyo chama cha TADEA tunatoa rai hiyo, na kikubwa zaidi tuilinde tunu yetu ya nchi yetu, tunu ya amani. Amani ndio kila kitu. Bila amani hata hizi chaguzi hazifanyiki. Na naweza kasema amani inaifananisha na jiwe ambalo liko baharini. Siku zote wanasema jiwe lililoko baharini halijui adha ya kiu ya mtende ulioko jangwani. Tunaona wenzetu majirani kila siku wanapigana. Sasa kuna viongozi wanatamani ile hali ije kwetu nchini, lakini hatufahamu adha ya mtende uliokuwepo jangwani una adha gani. Sisi tupo kwenye tunu, tunaogelea kwenye maji ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tusije tukalijaribu hilo. Tunaona nchi nyingi zikishaingia kwenye vita, kurudi kwenye amani inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndugu waandishi, nawaomba mtufikishie taarifa zetu kwa wananchi na viongozi wetu wa chama. Mwaka 2025 mwakani, uchaguzi huu uliokwisha ni tofauti na uchaguzi wa mwakani, hata usimamizi wake unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi kuna uandikishaji wa daftari unaendelea. Wananchi wajitokeze sana kwenda kujiandikisha, kwa sababu daftari la tume ni tofauti na hii orodha ambayo ipo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kule tume wapo tofauti kabisa. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi, waende wakajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura mwakani. Na daftari lile zoezi lake ni kama mara mbili mara tatu. Ambao hawajapata fursa watarudi tena watapata hiyo fursa kwa ajili ya kujiandikisha. Na vile vile niombe ofisi ya msajili, baada ya haya yote yametokea, basi iitishe baraza, tukae tushauriane pale kwenye mapungufu. Tunajua baraza sababu inashirikisha viongozi wote wa vyama 19, ili sasa twende tukakae tujadiliane kwa hili ambalo limetokea na tupeane ushauri wa nini lifanyike kwenye uchaguzi zinazokuja. Na najua msajili kwa sababu mwaka huu alijitahidi mapema sana, aliwatuma viongozi wake, aliwatuma watumishi wake kwenda kwenye mikoa yote na wilaya zote za Tanzania upande wa bara kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa viongozi wetu wa wilaya, na tunamshukuru viongozi wamepata elimu vizuri, wameelekezwa uchaguzi maana yake ni nini na uchaguzi unaokuja wafanye nini. Kwa hiyo nimuombe tu asiishie kwenye la mwaka huu, basi angalie hata na mwakani, na atuombee kwa Mheshimiwa Rais tupate ruzuku angalau vile vyama ambavyo havipati ruzuku, basi na sisi ikifika Januari chama chetu cha TADEA kinatakiwa tuanze kuzunguka na kujiweka sawa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, naomba mtufikishie taarifa zetu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais aendelee kuwapigania wananchi wake. Tunajua anapambana, najua mama anapokwenda hata akienda shambani anabeba kuni, anabeba mtoto, na yeye kwa kweli tumemuona anahangaika na wale wasaidizi wake. Sasa basi na wenyewe wamsaidie, sio kwamba kila kitu wamwachie yeye. Maana unashangaa vitu vingine, yaani mpaka rais aseme kwamba sasa tuende kwenye kampeni ya madawati, wakati mkuu wa wilaya yupo, afisa elimu wa wilaya yupo, lakini utakuta kuna watoto wanakaa chini mpaka rais atoe tamko ndo kila mtu anakurupuka. Hapana, tumsaidie Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Basi na sisi kama vyama na sisi tunatakiwa tumsaidie pamoja na wasaidizi wake. Nawashukuru sana, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.